We are discussing that we're going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
Na mtazamaji, Rais William Samoei Ruto amekuwa embarrassed upande wa Tanzania siku hii ya leo kutokana na maneno yake ambayo ameweza kuyazungumza na baadaye wakaja kutofautiana na rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sitaki hata nizungumze sana, nataka kwanza nikupe nafasi usikize vile William Samoei Ruto alikuwa amezungumza na vile wametofautiana na Mama Samia Suluhu Hassan, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Badala ya sisi kwenda kung'ang'ana kule sijui Strait of Hormuz kulete mafuta kutoka sijui wapi. Sasa nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu, mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza. Sasa nauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya. And why? And why are we building it in Tanga? It is because the crude pipeline is already heading to Tanga. Na mafuta pale tukimalizia itakuwa sehemu fupi sana kutoka Tanga mpaka Mombasa. Tupeleke mafuta alafu tuweke kwa ile pipeline ambayo tuko nayo tayari. It will make our Kenya pipeline commercially viable, better, and hatutakuwa tunasumbuka na sijui Hormuz na wapi kutoka hapa Tanga mpaka Mombasa. Sikizeni bana, kawaida kupata mwekezaji ambaye analeta mabilioni lazima uwapigie magoti, uwaambie maneno mazuri, wapatie sijui incentives, sijui wapatie nini. Mimi nawasaidia kuleta investment Tanga. Kama mngekuwa watu wangwana, mngetulipa sisi wa Kenya, mngesema asante sana.
So mtazamaji, katika mitandao ya kijamii wa Kenya wamezungumza sana, wanasema kwamba William Samoei Ruto sasa ameenda kumweka box Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine wanasema kwamba nyinyi wa Tanzania hamumjui William Samoei Ruto vizuri, mtuulize sisi kwa sababu sisi ndio tunamjua vizuri. Kwamba maneno ambayo anayazungumza si kwamba ni maneno ambayo anamaanisha. Ukitaka kujua vizuri muulize. Kuna wakati Malema ule opposition leader wa South Africa alikuwa hapa nchini Kenya na akasema kwamba William Samoei Ruto alikuwa anazungumza maneno mazuri sana wakati amechaguliwa, akisema kwamba Afrika wanafaa kuungana, wanafaa kuwa na one currency. Yani alikuwa anazungumza vizuri sana, lakini Malema sema kwamba baada ya kuingia kwa ofisi ni kama hiyo maneno imeisha. Ni kama alikuwa anazungumza tu afurahishe watu, lakini baada ya hapo haijafanyiwa kazi mpaka leo hii. So Wakenya wanawaambia Watanzania ambao walikuwa wanapiga makofi hasa wale wabunge kwamba William Ruto kukuambia kwamba nitafanya hii na hii sio shida. Shida ni kuitimiza sasa, kwa sababu unaweza ukaambiwa nitajenga hii barabara, nitafanya hii, nitakuletea hii, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, lakini sasa hiyo kufanya sasa ndio shida kubwa, kwa sababu unaweza ukangojea maisha yako yote ukingojea tu kufanyiwa vile umeambiwa utafanyiwa. Mtazamaji wangu. Mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ameweza kuwaambia hivyo Watanzania. Siku hii ya leo walikuwa na mkutano huko upande wa Tanzania, Na wabunge wa Tanzania, mtazamaji wangu, na nimeona Wakenya wengi sana wanazungumzia hiyo bunge ya Tanzania kwanza vile wamemkaribisha Rais William Samoei Ruto.
Nikuachie neno la Bwana Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda shujaa Ruto, tutakukumbuka wa Tanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto.
So mtazamaji, huko ni Tanzania. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba Tanzania juzi tu wamekuwa kwa uchaguzi, na mtazamaji wangu, wakiwa kwa uchaguzi wakapitisha Mama Samia Suluhu Hassan kwa asilimia 98%, jambo ambalo halijawahi kuonekana duniani, jambo ambalo halijakubalika mpaka leo hii, kwa sababu inaonekana wazi wazi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan hakupita kwa njia ya ukweli, alipita kwa njia ambayo sio ya ukweli hata kidogo. Lakini nimesikia pia mtazamaji wangu Mama Samia Suluhu Hassan anasema kwamba ni lazima watafute njia ambayo watatumia kuweza kudili na hao vijana wa Gen Z wa East Africa. Hiyo ni jambo lingine ambalo limeweza kuleta msisimuko na mchangamko katika mtandao ya kijamii wa Kenya, sana sana vijana wa Gen Z wakizungumza na kusema kwamba ni lazima kuwe na democracy na huwezi ukalinganisha Tanzania na Kenya kwa sababu kwanza Tanzania wanatumia katiba ya 1970s, sisi tunatumia katiba ya 2010, na kuna freedom of speech, kuna freedom of everything, kuna democracy Kenya sana kuliko nchi jirani ya Tanzania. Lakini hiyo yote ni 9 10. Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unakubaliana na maneno ambayo Samia amemwambia William Ruto, na umekubaliana na maneno ambayo William Ruto amezungumza, ama unaona kwamba ni jambo tu ambalo amezungumza lakini halitakuja kutimizwa? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.